Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama kichwa cha habari kinavyosema hapo juu, usinyamaze ukiota ndoto hii. Usinyamaze ukiota ndoto hii. Ndugu zangu, watu wengi sana mara nyingi wakiota ndoto hizi huwa wanazidharau, huwa hawazifanyii kazi. Wallahi ladhimu, kuto kufanyia kazi ndoto inaweza yakakudhuru, ama kama ni nzuri unaweza ule uzuri ukaukosa kwa wewe kuidharau ndoto yako. Na mimi leo sitaki maneno mengi sana kuzunguka, nataka tuingie moja kwa moja katika mada ili upate faida na kuziangalia jinsi gani masahaba hawakudharau ndoto. Nianze na sahaba wa mwanzo kabisa, anaitwa Abu Yazid. Abu al-Yazid huyu siku moja aliota anakwenda kanisani kwenye sikukuu ya kanisa, tena amekaa katikati ya waumini anawasilimisha watu wote. Abu Yazid huyo kaota ndoto hiyo, lakini alipoamka asubuhi, huyu bwana hakuidharau, akatoka na akaenda mpaka kanisani, akawa amekaa. Kwa bahati nzuri, kiongozi wa kanisa akamuona, akawaambia waumini, humu ndani hatuwezi kufanya jambo lolote kwa sababu yuko mtu humu sio katika sisi. Kuna maswali matano nitamuuliza. Maswali haya kama atayajibu basi inshallah basi atatoka salama, lakini kama hakuyajibu ya maswali matano hawezi kutoka humu ndani. Waumini walipogeuka kumwangalia, ni kweli wakamgundua, kwa sababu alikuwa na alama. Alama mwanzo alikuwa na sijda, lakini mavazi yake aliyovaa yalikuwa tofauti na watu wote waliokuwa mle ndani. Hapa ninakupeleka ujue kwamba masahaba hawakudharau ndoto, mimi na wewe tunadharau ndoto. Akaanza kumuuliza swali la kwanza, akamuuliza kwamba ni kaburi gani liliondoka na mtu wake, yani ni kaburi gani lilikuwa linaondoka na mtu wake? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, ni kitu gani cha pili hakuna cha tatu yake? Ni kitu gani cha pili lakini hakina cha tatu yake? Na swali la nne akamuuliza kitu gani kilipewa uhai alafu kikapokonywa? Na swali la nne lilikuwa ni vitu gani vitatu hakina cha nne yake? Jambo swali la tano likamuuliza ni vitu gani vimeumbwa viwili tu hakuna cha tatu yake? Haya ni maswali ambayo alikuwa anaulizwa huyu sahaba anaitwa Abu Yazid. Akajibu akasema, mimi nitajibu haya maswali, lakini na mimi nitauliza swali moja tu. Wale waumini wakasema sawa, ukiuliza kiongozi atajibu. Akaanza kuulizwa, akaanza kujibu yale maswali. Akasema swali la kwanza wamesema ni kaburi gani lilisafiri na uliondoka na mtu wake? Akajibu hilo ni kaburi hilo ni kisa cha Nabii nani? Cha Nabii Yunus ambaye alimezwa na samaki. Yule samaki akawa anatembea naye Nabii Yunus. Ndio jibu lake hilo. Wale waumini wakamwangalia kiongozi wao, akawa anatikisa kichwa hivi kama ni sahihi. Kwa nini alikuwa anatikisa kichwa? Huyo kiongozi alikuwa msomi na alikuwa anafahamu vizuri sana Uislamu. Akatikisa kichwa hivi kama ni sahihi. Akasema swali la pili umeniuliza ni kitu gani cha pili hakuna cha tatu yake? Yule bwana Abu Yazid akajibu huo ni usiku na mchana. Yule kiongozi akatikisa kichwa kuonekana kwamba ni kweli. Akamuuliza swali la tatu kwamba umeniuliza kwamba ni kitu gani kilipewa uhai alafu kikapokonywa. Akasema hiyo ni fimbo ya Nabii Musa pale alipoitupa siku hiyo ikawa nyoka, ikawa ina meza wale nyoka wadogo, alafu baadaye Musa akaishika ikarudi kwa fimbo. Yule kiongozi akatikisa kichwa akasema sawa sawa. Swali la nne ukasema ni vitu gani vitatu hakuna cha nne yake? Akasema jibu lake hiyo ni ardhi, mbingu na arshi ya Mwenyezi Mungu, na hakuna cha tatu yake. Yule kiongozi akatikisa kichwa hivi. Akasema swali la tano umeulizwa ni vitu gani vimeumbwa viwili tu hakuna cha tatu yake? Akasema hiyo ni jike na dume, hakuna cha tatu yake. Kiongozi katikisa kichwa hivi akasema sawa sawa. Abu Yazid akasema na mimi nina swali langu moja nataka nikuulize. Akasema uliza. Akasema hebu nitajie ufunguo wa pepo.
Yule kiongozi akasema ufunguo wa pepo ni la ilaha illa Allah. Basi aliposema vile, lile kanisa zima likawa limesilimu. Kwa hiyo ndoto yake akawa ameifuatilia na akawa ameithibitisha ndoto yake. Kwa hiyo ndugu yangu, usidharau ndoto. Ya pili hii aliota Sayyidina Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib aliota anawachapa walevi bakora, akaenda kumpa habari Mtume Muhammad. Mtume akamwambia Sayyidina Ali, ndoto yako tafsiri yake si muda mrefu Mwenyezi Mungu atakuja kuharamisha ulevi. Tukumbuke Uislamu mwanzoni Mwenyezi Mungu hakuharamisha, watu walikuwa wanakunywa masahaba, ikatokea hali fulani Mungu akaja akaharamisha ulevi. Kwa hiyo ndoto yako Ali, Mungu atakuja kuharamisha ulevi. Hii ni tafsiri ambayo Mtume alimpa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Hizi ni ndoto za masahaba waliziota, lakini wao hawakudharau, walikwenda kumuuliza Mtume na Mtume akawa anatoa tafsiri na maana yake. Leo mtu anaota, shekhe anakuambia mimi shekhe naota hivi hivi, ukimwambia tafsiri yake fanya hivi hivi, mtu anadharau shekhe. Ya tatu, mtu akiota amelewa, yani mtu akiota amelewa chakali, hajitambui, basi tafsiri yake mtu huyo atakwenda jela miaka 5, atakwenda jela miaka 5. Sasa hili ndoto hii isije ikamtafuna, basi akiamka tu asubuhi mtu huyo atakiwa achukue maji kwenye glasi, alafu ayasomee surati Safati mara 50, alafu maji hayo atumie kuyanywa. Ndio maana tukasema ukiota ndoto hii usinyamaze, usinyamaze, sema, watafute watu wanajua kutafsiri ili wakwambie maana yake uweze kujikomboa. Lakini nyingine, ukiota unasafiri na jahazi, ukiota unasafiri na jahazi, tafsiri yake nini? Tafsiri yake hii, kama ni binti, basi binti huyo kama ataota binti asi ataposwa, na kama kaota mvulana, basi mvulana huyo ataposa, na kama kaota mke ambaye tayari ameolewa, tafsiri yake atapata ujauzito, na kama kaota mume, ndoto hii tafsiri yake atahama mji mmoja kuhamia mji mwingine. Tazama hizi ndoto zinapotafsiriwa, yani mnaweza mkaota ndoto moja, lakini kila mmoja akafasiriwa tofauti kutokana na mazingira ya mtu aliyoota na namna alivyoota. Na nitakupeni mfano. Siku moja kuna watu wawili waliota ndoto moja, waliota wanapiga adhana, wakaenda kumuuliza mfasiri wa ndoto. Alipomuuliza akamwambia, wewe utakwenda jela, wewe utakwenda hija. Kwa nini wewe utakwenda jela, utakwenda hija? Ipo siku nitakuja nikwambie kwa nini yule akamwambia atakwenda jela na yule atakwenda hija. Hiyo ni ndoto nyingine ambayo sasa hiyo. Haya, mwingine mwenye kuota sasa amejenga jumba kubwa la kifahari, jumba kubwa la kifahari, wakati mwenyewe hana chochote. Yaani kaota anajenga jumba la kifahari lakini mwenyewe hana chochote. Tafsiri yake ni kwamba mtu huyu atapata ajali mbaya na atavunjika mguu mmoja. Mtu huyu anatakiwa akiamka asubuhi yake basi achinje kondoo mmoja na alete istighfari. Achinje kondoo mmoja na alete istighfari. Nyingine, mwenye kuota anasoma Qur'ani yote, tafsiri yake mtu huyo hatorogwa, hatopata maradhi yote ya kichawi wala kijini katika maisha yake. Tafsiri yake ndiyo hiyo. Kwa mtu mwenye kuota anasoma Qur'ani yote nzima, hatorogwa, hatokumbwa na shaitani na wala hatopatwa maradhi ya sihiri. Ndio maana tukasema ukiota ndoto hizi usinyamaze, watafute watu wanayojua kutafsiria waweze kupa maana yake. Na hapa ninatoa nambari yangu ya simu, kama utakuwa na maswali utaniuliza katika namba ya 0793 052 052, utaniuliza maswali yako, ama 0740 50 34 mwisho 54. Ndoto hiyo mtu kama ataota anasoma Qur'ani, huyu akiamka basi anatakiwa asjud na amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu ile kheri ailete kwake iwe karibu. Ndoto hizi tumezieleza, kuna zingine hapa ni mbaya na tumeeleza zile mbaya namna gani mtu aende akafanye kama kafara. Ndoto ukiota, ndugu yangu katika imani, usije ukanyamaza na wala usije ukaipuuza. Insha Allah, kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lingine lijalo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia kheri, tuweze kupeana faida mbalimbali katika tafsiri ya ndoto Na dua na adhkari za aina mbali mbali. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.